Yesu asifiwe sana. Tunakushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia ufupisho wa kila siku wa maombi haya ya siku 10 kutoka katika huduma ya Maranatha Camp of Prayer Ministry. Leo tena tuko katika siku ya saba, siku ya msingi kabisa. Wale wafuatiliao nabii, tuko katika namba kamilifu, yaani siku ya saba ya maombi haya yanayoendeshwa na huduma ya Maranatha Camp of Prayer Ministry. Lakini unaweza ukaipata huduma hii kutoka kanisa lolote la Waadventista wa Sabato mahalia ulimwenguni kokote utakapokuwa. Na katika siku ya leo ya saba tuna somo zuri linasema thamani ya kuwa mwema. Thamani ya kuwa mwema. Maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Yohana 13 fungu la 35 anasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu leo tena unatamani kutufundisha kuhusu thamani ya kuwa mwema. Kawe nasi katika jina la Yesu, amina. Jambo la kwanza la kuelewa katika somo la ufupisho wa siku ya leo ni kuwa Mungu anao wito mkubwa kwa wanadamu ambao huo unaitwa wito mkuu. Kama kanisa la Waadventista wa Sabato tunasema that is our great mission. Huo ndio wito wetu mkuu kama kanisa, na huo ndio tulioitiwa, kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Hivyo anaposema thamani ya kuwa mwema, Biblia inaleta inasema ya kuwa tutakapokuwa wema sisi ndio watu watatambua ya kuwa sisi tumeitwa kwa jina la Mungu. Namaanisha nini kusema hivyo? Thamani ya kwanza ya mimi mshiriki kuwa mwema, watu wengine watakapotutazama watasema hakika hawa ni watu wa Mungu. Tazama wanavyoshirikiana, tazama wanavyokuwa na umoja, tazama wanavyosaidia watu, tazama wanavyoishi. Ukisoma katika kitabu cha Pambano Kuu, ile sura inayoelezea kuhusu Waldensia, watu ambao walishirikiana wakiwa katika mapango wakifanya kazi ya Mungu kwa ushirikiano, wakisoma roho ya unabii kwa ushirikiano, hata wale ambao walikuwa wanawatafuta ili wawaue, waliokuwa wanapinga kazi zao, walikiri ndani ya mioyo yao kwamba hakika hawa ni watu wa Mungu. Kumbuka hata kisa cha Yesu wakati yuko msalabani. Kipindi ambapo yuko msalabani, licha ya kuwa kusanyiko kubwa la watu walikuwa hawakiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini finally yule askari wa Kirumi baada ya Yesu kukata roho na kusema imekwisha, yeye mwenyewe alinyanyua mkono wake na akasema ya kuwa hakika alikuwa mtu wa Mungu. Vivyo hivyo, thamani ya kuwa mwema, wewe ambaye unafuatilia maombi haya ya siku 10, tutawasababishia wengi kufahamu ukweli wa Mungu, tutawasababishia wengi kuelewa nini tunachokifanya na wito wetu mkuu. Itakuwa kama ni ua linalonukia katika harufu nzuri na marashi mazuri, na wito utakuwa rahisi mno na kazi ya Mungu itaisha. Hivyo katika somo la leo la siku ya saba linalosema thamani ya kuwa mwema, mpendwa, kuna thamani kubwa ya kuwa mwema. Lakini jambo la mwisho ninalotamani kuelezea katika somo la leo linalosema thamani ya kuwa mwema, mpendwa, ushawahi kujiuliza kwamba pale ambapo utalala au katika mwisho wa maisha yako na Yesu atakaporudi, je, baada ya mwisho wa maisha yako ni kitu gani kitakachokumbukwa? Ni kitu gani kitakachokumbukwa? Tunakumbuka kuhusu habari ya Dorcas ambaye baada ya kulala watu walipeleka nguo zao wakasema hakika alitushonea. Ni furaha kubwa hiyo. Walipeleka nguo zao wakasema hakika alitushonea. Je, wewe utakumbukwa kwa nini? Thamani ya kuwa mwema. Barikiwa. Maranatha Camp of Prayer Ministry, tumefurahi kuwa nawe leo katika siku ya saba. Maranatha Camp of Prayer Ministry tunasema maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi.